Kama ambavyo mtazamaji umepata kusikia msimamo ama tamko rasmi kabisa la uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana ni nini kilichosababisha Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini kuwa hawajawasili mpaka sasa. Tulikuwepo tangia jana alfajiri ya saa 10 tukaambiwa klabu ya Marumo Gallants itafika, lakini haikufika. Tukapewa taarifa na uongozi wa klabu ya Yanga, sehemu ya uongozi wake ambao walikuja kuwapokea Marumo Gallants, wakatuambia kwamba watawasili leo asubuhi saa 3 asubuhi, lakini mpaka sasa majira haya asubuhi saa 3 bado Marumo Gallants hawajafika. Taarifa nyingine anazungumza kwamba timu itafika saa 6 usiku ya leo kuamkia Jumatatu. Hilo ni basi la Happy Nations VIP Business Class. Hawa ndio walikuja usiku wa saa 10 ama alfajiri ya saa 10 kuwapokea Marumo Gallants, lakini nafasi ya kuipata wamekuja asubuhi kuja kuipokea Marumo Gallants. Pia usafiri unaondoka bila mchezaji yoyote wa Marumo Gallants. Tunasubiri kuona usiku wa saa 6 ya leo kama Marumo Gallants kutoka nchini Afrika Kusini watawasili katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa ni Terminal 3 ama uwanja mpya wa kisasa wa Mwalimu Nyerere, ambako ndipo waandishi wa habari toka usiku ama toka alfajiri tulikuwa tupo hapa kuwasubiri Marumo Gallants, lakini bahati sio bahati, mpaka wakati tunazungumza na wewe hakuna Marumo Gallants, hakuna wachezaji wala viongozi wa Marumo Gallants, wala hakuna tamko lolote kwenye peji za Marumo Gallants wala kutoka kwa balozi wa Afrika Kusini. Lakini inasemekana pia taarifa ni kwamba unajua hii ni nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, hivyo michezo ya Kiafrika ina mambo mengi sana. Wapo wanaosema ni siri, Gallants wanataka kuja kwa siri, wanataka kuja kwa kificho ili kuepuka yale mambo yetu ya Kiafrika. Lakini ikae ikijulikana saa 6 usiku leo hapa, panapo majaliwa yake waandishi wa habari tutajitoa tena upya kuja kuwasubiri Marumo Gallants ili tuweze kuwapokea. Lakini uzuri pia kiongozi ambaye ameongoza msafara kutoka kwenye klabu ya Yanga kupokea Marumo Gallants amezungumza na sisi, amesema wao binafsi wamewasiliana na CAF kupata taarifa, je, Marumo Gallants wanaingia saa ngapi? Lakini mpaka anaondoka katika viunga vya uwanja wa ndege huo wa kisasa bado hana jibu. Lakini pia wao wanaamini wana nafasi ya kutimiza wajibu wao kikanuni kuipokea Marumo Gallants hata kama hawatakubali mapokezi yao. Mambo ni mengi sana. Tumeshuhudia basi la Happy Nation, lakini pia tumesikia, tumeona namna ambavyo uongozi wa klabu Yanga ukiwa umesimama kidete kuanzia alfajiri ya saa 10, saa 3 asubuhi, na sasa ni kusubiri nini kitakachotokea saa 6 usiku. Nataka nikuibia siri. Marumo Gallants hawana hali nzuri sana kwenye ligi ya South Africa. Nataka nikuibia siri moja mtazamaji, ni kwamba Marumo Gallants hawana hali nzuri sana kwenye ligi yao pale nchini Afrika Kusini. Na ikumbukwe mchezo wa mwisho wamekula goli 2-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hivyo inasemekana hiyo pia nikawa ni sababu ya mchezo kumalizika wa kuanza kukaa na kujiweka sawa kabla ya kuja Dar es Salaam Tanzania. Lakini sio hivyo tu, Marumo Gallants wanafundishwa na kocha ambaye amepata kuifundisha klabu mojawapo kubwa nchini Tanzania na si nyingine ni klabu ya Simba. Dylan Kerr, yeye ni sehemu ya safu ya benchi la ufundi la Marumo Gallants. Marumo Gallants wananikumbusha stori moja ambayo sio haishabiani, ila nataka uisikilize. Wakati klabu ya Simba anashuka kwenye shirikisho barani Afrika baada ya kunyukwa na Jwaneng Galaxy, Simba alifika mpaka hatua robo finali na Simba alikwenda kufa mbele ya Orlando Pirates. Wakati Orlando Pirates pia kwenye ligi yao hakuwa na msimu bora sana, ambapo Orlando alikwenda mpaka finali akafungwa na RS Berkane katika uwanja ambao Yanga alimpasua Rivers goli 2-0. Ndio uwanja ambao RS Berkane waliibuka na ushindi wa shirikisho barani Afrika. Wakati huo Tuisila Kisinda bado akijiwasha pale RS Berkane. Sasa wanakuja wa South Africa wengine ambao kwenye ligi yao hawana ubora mkubwa, na inaonekana kwamba kwa wao msimu huu mashindano yaliyobakia mbele yao ni kombe la shirikisho barani Afrika pekee. Maana kwenye ligi yao wapo kwenye zile timu ambazo zinaweza zikashuka daraja muda wowote. Hivyo Daila Kerr anaifahamu ardhi ya Tanzania, anafahamu mpira wa Dar es Salaam, mpira wa Kariakoo, maana amepata kuifunza klabu ya Simba na amepata kucheza na klabu ya Yanga kwa wakati fulani. Sasa hapa nazungumza mambo mengi, lakini busara ni kwamba Marumo Gallants hawajafika Dar es Salaam, lakini pia haijulikani hiyo saa 6 usiku itakuwa ni uhakika wa asilimia ngapi, lakini nimekuambia afya yao kwenye ligi ya pale nchini Afrika Kusini sio nzuri sana, hivyo mashindano haya kwao wanachukulia kama ndio mama kwa kumalizia msimu. Kama wanashuka daraja, wanataka kushuka daraja huko mabingwa wa shirikisho barani Afrika, lakini pia wanarejelea namna ambavyo Orlando aliwahi kuitoa klabu ya Simba katika michezo miwili, na ikumbukwe mchezo wa kwanza katika ardhi ya Benjamin Mkapa Lupaso ndogo, Simba ya Bernard Morrison walipata penalty ambayo ilifungwa na Shomari Kapombe. Mchezo wa marejeano pale Afrika Kusini, inakumbukwa Simba alikufa 1-0 katika dakika za kawaida, alafu ngome ikaenda kwenye matuta kama sijakosea. Jonas Mkude Nungunungu pamoja na Inonga Baka ambaye alitetemeka hadi mikono baada ya kukosa penalti zao na kuishuhudia klabu ya Simba ikitoka hatua ya robo fainali. Lakini leo nazungumza nusu fainali. Hii ni nusu fainali ya kihistoria kwa klabu ya Yanga, ambako ni nusu fainali ya kwanza kwa klabu toka mashindano hayo yameanzishwa mwaka 2007, ambapo Yanga ndo anakuwa kinara kwa Tanzania kufika hatua ya nusu fainali. Mkondo wa kwanza unapigwa tarehe 10 siku ya Jumatano saa 10 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, ambako wananchi watakuwa wanatafuta nafasi ya kwenda nusu fainali na kwenda hatua ya fainali. Na ikumbuke tarehe 10 kikanuni lazima Marumo Gallants watakuwepo uwanjani, lazima wacheze. Watakimbia kuwasili, lakini lazima tarehe 10 kikanuni wawepo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mchezo wa marejeano ni eneo la Afrika Kusini katika ardhi za Nelson Mandela, ambaye nikwambie Nelson Mandela alikuwa na urafiki, hayati Nelson Mandela alikuwa na urafiki na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ndio maana taifa la South Africa ama Afrika Kusini na Tanzania tuna udugu. Tazama bendera za nchi zao, sikiliza hata wimbo wao wa taifa unavyoimbwa, kuna vitu vinashabiana sana. Lakini kwenye soka wenzetu wamepiga hatua, lakini na sisi klabu ya Yanga imekuwa ni klabu bora sana. Ikumbukwe Yanga imemtoa Mudathir Yahya kama akiwa mfungaji wa goli bora kwenye hatua makundi, lakini Yanga ni klabu bora kwenye hatua ya makundi. Lakini Fiston Kalala Mayele mpaka sasa ana goli 5 akiwa sawasawa na mshambuliaji wa Marumo Gallants. Historia inasubiriwa kwenda kuandikwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga atafanya kipi ambacho anakitegemea? Ila wananchi wamezoea kupata raha, Watanzania wakiongozwa na jemedari mama yetu Daktari Samia Suluhu wanasubiri kuona milioni 10 zinakwenda wapi. Tamko ni hili, uongozi wa klabu ya Yanga wametoa tamko rasmi, Marumo Gallants hawajafika mjini. Wamejificha wapi? Baki na sisi hadi wakati mwingine.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.